Bi Joyce Andrew kutoka taasisi ya Girlguard inahusika na ulinzi wa wasichana Tanzania, si ndio? Naomba utuelezee kwa ufupi mmefanikiwa vipi mwaka 2021 katika swala zima la kuwasaidia wanawake na watoto wa kike kwenye changamoto wanazozipata.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikiongelea swala zima la mafanikio katika mwaka 2021, tunashukuru kwa kuwa tumewapitia wasichana tofauti tofauti, tumeweza kuwaokoa wale ambao wengine mimba za utotoni. Mimba za utotoni tumeweza kuwapa elimu. Kwa maana hiyo kwamba kama alitaka kupata mimba kwa elimu ambayo tumempa, hapo tutakuwa tumeshaokoa, maana hawezi kupata mimba. Sababu tumemwelekeza bwana usifanye hivi hivi na hivi. Lakini vile vile ndoa za utotoni. Sawa eh? Wapo ambao tumeokoa, wengine walishataka wafunge ndoa, lakini tukishapigiwa simu tunaenda tunaweka zuio. Kwa hiyo naweza nikasema pia mafanikio, lakini mafanikio mengine ni vile tumetembelea wamama vikundi mbalimbali, tunawapa elimu, sawa eh? Elimu ya ujasiriamali, tunawaelekeza namna gani ujasiriamali unakuwa tukiwa na wataalamu, sawa. Lakini vile vile matumizi ya pesa, pesa mwanamke unatakiwa uitumie vipi, sawa. Unajua mwingine unakuta mwanamke anachukua pesa mkopo, lakini hajui ile pesa aifanyaje, anaitawanya tu ile pesa. Mwingine anachukua hela ananunua vitu vya ndani, wakati unapochukua mkopo unatakiwa uhakikishe unafanya biashara ambayo inafanyaje, inarejesha. Kwa hiyo tumefika kwa wanawake, tumewapa elimu, wanatuelewa, na unakuta mwingine anafanya biashara anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa hayo naweza nikasema ni mafanikio.
Serikali mwaka jana imeruhusu mwanafunzi akipata mimba atarudi shuleni baadaye, si ndio? Ninyi kama taasisi ya Girlguard mlilionaje hilo swala baada ya kutangazwa?
Hilo swala linakuwa ngumu, haiwezekani kwa sababu naweza nikasema haiwezekani kwa sababu kwamba unapomruhusu mtoto ambaye amepata mimba arudi shule, sawa? Na maana hapo tena hata sisi tunatoa elimu inakuwa haina maana. Sisi tunapinga mimba za utotoni. Sawa, kama tunapinga mimba za utotoni, mtoto akiwa ni mtoto ni mtoto tu, hawezi kupata mimba afu arudi shule. Na maana kule sasa atakuwa mama fulani, si ndio? Moja. Lakini mbili, hebu angalia mtoto wa shule anapopewa mimba, afu mwambie aende shule. Wakati huo labda ikitokea bahati nzuri yule kaka ambaye amempa mimba au baba ambaye amempa mimba yuko jela miaka 30. Sasa angalia jukumu la kumlea mtoto litakuwa la nani? Na maana anapewa jukumu la mzazi wa mwanamke wa yule msichana.
Naam, msimamo wenu kwenye swala hili upoje? Yaani mnasapoti au mnalipinga swala la mwanamke?
Sisi tunapinga swala zima la mtoto wa kike ambaye anapata mimba arudi shuleni, tunalipinga kwa sababu itakuwa sasa hata wengine hawawezi kuogopa, umeelewa? Hata msichana mwingine anasema siwezi kuogopa, mbona fulani kapata mimba na karudi shule. Lakini pale pale unapomruhusu mtoto arudi shule akipata mimba, angalia madhara gani, sawa? Kuna magonjwa, sawa, anaweza kupata.
2022 sasa, mafanikio mlioyapata 2021 ni mengi haswa. Vipi 2022 mnatarajia nini hasa?
Hey, yani mtangazaji hapo ndio sisemi. Yani.